Hello, hi Tanzania, hi Africa, yes, hi the world. Oh yeah, hii ni Love Bite ya The Minutes TV na mimi ni Love Sports. Actually niliwamisi sana hizi siku mbili tatu, lakini pia poleni kwa misukosuko na majanga ambayo yametukumba hivi karibuni kufuatia lile tukio ambalo limetokea Morogoro, I mean ajali ya moto ambayo imetokea Morogoro. Hakika ni pigo kubwa sana. Nimekaa kama siku mbili hivi nafikiria hiki kitu bado hakitoki kichwani mwangu kabisa. I just wonder how imekuwa hivi, lakini hatuwezi tukalaumu, najua ni kitu ambacho kimeshatokea. Kikubwa tuendelee kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na tunaamini kwamba atatufariji katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia, na tuungane na wenzetu wote ambao wapo Morogoro, tuwaombee marehemu walale mahali pema peponi, na pia tuwaombee waliopata majeraha pia wapone, wapone haraka. Okay. Okay, Love Bite bado inaendelea na siku zote huwa anasema kwamba Love Bite ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata vitu vizuri ambavyo vinahusu mahusiano yako, na sio mahusiano yako tu, pia tunasema kwamba Love Bite ndio sehemu pekee ambayo utapata elimu juu ya mapenzi, juu ya mahaba, juu ya mahusiano ya hivyo. So kama huja subscribe basi unatakiwa kushuka hapo chini usubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, alafu uminye kwenye alama ya kengele ili kupata notification pindi ambapo tutakuwa tunaleta posti mpya hapa. Na pia unaweza ukaingia Instagram kule pia ukasearch The Minutes TV, tupo kule bana. Familia ya Love Bites inakusubiri kule ukabonge nao. Unaingia tu pale una follow account ya The Minutes TV, au kama itakuwa ni shida sana au una vitu personal sana, pia unaweza ukaingia kwenye account yangu ya Instagram @lovenessboazy ukan DM pale. Tubonge, tuongee, una story, una issue yoyote kuhusu maisha yako, mahusiano yako, kuna kitu kinakukera, una advice kwa watu, hivyo. Bonga na Watanzania kupitia Love Bites ya The Minutes TV. Na leo bana, leo nina kitu kipya kabisa. Nimeumiza kichwa jamani, mimi kila siku naumiza kichwa kwa hapa vitu vizuri. So nikaumiza kichwa sana, nikaona leo niwaletea kitu kipya kabisa. Kipengele kipya kwenye Love Bites kinaitwa Love Story Reviews. Love Story Reviews. Love Story Reviews itakuwa inahusu kuongelea vitu vyote au yani I mean scene zote kali kwenye movies, kwenye vitabu. Kwenye vitabu pia kuna scene eh? Hivi kuna scene kwenye vitabu? Yeah. Kwa tutakuwa tunaongelea scene zote kali au sehemu zote, vipengele vile vikali vikali, movie kali kali za mapenzi zile, vitabu vikali vikali vya mapenzi, story kali kali duniani za mapenzi. Unajua kuna watu wanajua kulikuwa hapo na Juliet na Romeo. Mtu anakuambia tupendane kama Juliet na Romeo, alafu hajui kwamba ilikuwaje mpaka hao wakafika hapo walipo, unajua anaongea tu kwa sababu alishasikia kwa rafiki yake kwamba kuna watu wanaitwa Juliet na Romeo. Hajui ilikuwaje, hajui ni movie, hajui ni kitabu, hajui kama ni story ambayo ipo, ni real life, hajui. Kwa hiyo tutakuwa tunaongelea kwenye Love Bite, Love Story Reviews. Ni kipengele kipya kwenye Love Bite. So tuendelee kuenjoy. Kwa kama wewe ni mpenzi wa movie utaenjoy sana, na kama wewe ni mpenzi wa vitabu vya mapenzi pia stories za mapenzi utaenjoy sana. Endelea kubaki na sisi The Minutes TV. Okay, leo hii naomba nianze na kitu kizuri sana. Naomba nianze na story nzuri sana ambayo watu wengi tumekuwa tukisikia tangu wengine tangu tukiwa wadogo dogo hivi tunakuwa kuwa unasikia. Story yenyewe inaitwa Titanic. Yeah, Titanic. Ni movie hii ambayo imechezwa mwaka 1997, tarehe 17, tarehe 19 Disemba 1997. Lakini watu wengi wanajua ni movie tu, hawajui kama hii ni real story. Ni wachache sana ambao wanajua hii ni real story. Kwa Titanic ni real story ambayo ishawahi kutokea kuhusu kuzama kwa meli ya Titanic ambayo ilikuwa ndio meli kubwa zaidi duniani kuliko meli yoyote ambayo ishawahi kutokea kwenye uso wa dunia. Okay. Lakini si hatudili sana na hayo mambo ya Titanic. Tunadili sana na mambo ya mapenzi. Kwa hiyo basi leo nitaelezea story kuhusu kijana fulani hivi mtanashati mzuri sana. Kijana mwenyewe alikuwa anaitwa Leonardo DiCaprio. Ndio jina lake halisi ya. Alicheza kama Jack Dawson. Na pia kuna mtoto mkali fulani hivi, mtoto wa kike pia alikuwa anaitwa Rose DeWitt Bukater. Rose DeWitt ni jina ambalo aliliigizia, lakini jina lake halisi alikuwa anaitwa Kate Winslet. Ndio watu ambao tunawaelezea leo.
Couple fulani hivi amazing. Unajifunza nini kutoka kwao? Utajua hapa hapa. Sini kali ambazo waliwahi kuzicheza, ilikuwaje the first day wanaonana, waliongeaje, ilikuwaje, vipi walicommunicate. Okay, tuende moja kwa moja. Nikwambie tu, nikujuze tu kwa faida yako na kwa faida ya wewe kama msikilizaji ni kwamba kiukweli kabisa meli kama Titanic ilikuwepo na mwaka 1900 kumi, mwaka 1912 tarehe 10 April ndo meli ya Titanic ilianza safari zake na ilikuja kuzama tarehe 15 Aprili mwaka 1912 saa 2 ilizama kabisa. Sasa sio ilianza kuzama, yani saa 2 na dakika 20 ndo meli ilipotea kabisa kwenye uso wa dunia. I mean kuzama kabisa kabisa, na story yake ndo ikaishia hapo. Ilikuwa mwaka 1912 saa 2 na dakika 20 asubuhi. Okay? Sasa kabla meli haijazama, tuanze story zao hawa watu wawili. Leonardo DiCaprio ni nani? Leonardo DiCaprio aliyecheza kama Jack Dawson alikuwa ni maskini hoi hai fulani, kijana fulani ambaye hana pesa, maskini fulani ambaye alikuwa hana mwelekeo wa maisha. Kwa hapa Dar es Salaam tunachukua kama vijana wapi? Ni vijana wa sehemu gani ambao hawana mwelekeo? Yani wale ambao ni hoi hai. Ushawahi kupenda hoi hai? Mtu ambaye yupo yupo tu. Yani bora hata yule mtu ambaye anakaa tu kilingeni, lakini yani yule hoi hai kabisa ambaye mfukoni hana kitu, hana hata, hajui hata kesho atakula nini. Ushawahi kupenda eh? Basi mfano wake ndo alikuwa Jack Dawson. Kwa hiyo alikuwa ni maskini fulani hoi hai ambaye alikuwa ni Muamerika. Asili yake alikuwa ni Marekani. So siku hiyo alienda akacheza kamari akashinda. Katika kushinda bwana akajikuta anajishindia tiketi za kupanda meli ya Titanic. Na kipindi kile meli ya Titanic bwana ilikuwa ukipanda wewe kweli ni wewe, na watu walikuwa bado wana hamu ya kupanda meli ya Titanic kwa sababu ilikuwa bado mpya. So kupanda meli ambayo ni kubwa duniani sio kitu kidogo. So akacheza kamari bwana, katika kucheza cheza hivi akajishindia tiketi. Walikuwa wawili na rafiki yake fulani hivi ambaye rafiki yake alikuwa anaitwa Danny Nuss ambaye aliigiza kama Fabrizio Ross. Ni rafiki yake kipenzi sana. Kwa hiyo walishinda pamoja hizo tiketi na hatimaye tarehe 15, I mean tarehe 10 mwaka 1912 walitakiwa waingie kwenye meli ya Titanic kwa sababu ya hizo tiketi. Na tiketi zenyewe zilikuwa kwenye ile tunaita third class. Yeah, ni yani sehemu fulani hivi ya mwisho mwisho, third class sijui yani nisemaje kwa Kiswahili. Kwenye trains kuna first, kuna second, kuna third. Sasa wenyewe walipata third. Kwa third ilikuwa ni ya mwisho kabisa, na third kipindi hicho bana ilikuwa ni pesa ndefu. Jack alikuwa hajui kama anaenda kukutana na mwanamke mzuri kwenye meli. Alikuwa hajui. Yaani alichokuwa na kiplani kwenye meli ni kwenda tu kuona meli ambavyo inatembea, yaani alikuwa anafurahi the way ambavyo ameshinda zile tiketi, lakini alikuwa hana wazo kwamba atakuja kukutana na msichana mzuri mle ndani. Hiyo ni story, sasa true story. Okay. Kwa hiyo kipindi hicho pia kulikuwa na msichana ambaye yeye alikuwa ni Mfaransa ambaye alikuwa anaitwa Rose DeWitt Bukater, na kwenye hii movie aliigiza kwa jina hilo, lakini jina lake kabisa alikuwa anaitwa Kathy Winslet. So alikuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri ya mwanamama ambaye alikuwa anaitwa Ruth DeWitt, au jina lake kabisa halisi alikuwa anaitwa Frances Fisher. Mwigizaji huyu alikuwa anaitwa Frances Fisher, lakini jina lake kwenye hii aliigiza kama Ruth DeWitt. Kwa Rose DeWitt alikuwa ni mtu mwanamke ambaye anatoka katika familia ya kitajiri. Kwa huku tunaweza tukasema wanawake ambao wanatokea Mikocheni hivi, mwanamke ambaye anatokea Masaki hivi, alafu akapendana na mtu wa Tandale. Tandale kwa ndevu. Tandale kwa ndevu. Okay, Tandale kwa nani sijui huko ndani ndani huko sasa ndo kampende mtu wa Masaki, maisha ya kula bata kuku, alafu kampende mtu wa Tandale. So huyu dada bwana alibahatika kupostwa na tajiri Birzan ambaye katika hii movie alicheza kama Caledon Carl Hockley. Alipendwa na huyu tajiri na waliplani kila kitu, lakini inaonekana kwamba huyu dada hakumpenda kweli, ila mamake alimforce kumpenda. So since day one ambayo walikuwa wanapanga mambo yao, bado Rose alikuwa anakataa kuolewa na huyu kaka, lakini ikambidi tu kwa sababu ya mama yake. Kwa hiyo mama yake akapendekeza kwamba ndoa yao ikafungiwe sehemu fulani hivi mbali kidogo na sehemu ambayo alikuwepo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda Philadelphia ambapo ndo alikuwa anaenda kufungia ndoa yao kwa mara ya kwanza, lakini bado Rose kwenye akili yake alikuwa hampendi Carl. So Katika akili yake alikuwa anawaza kujiua, yani ndio kitu ambacho kilikuwa kinakuja akilini. Alikuwa kama mtoto wa Kitanzania kibongo bongo. Watoto wa kibongo bana, tukifosiwa sometimes akili zetu zinakimbilia kwenye kunywa sumu. Haya, huwezi kunichagulia mpenzi. Why bana unichagulie mpenzi? Mama, why umchagulie mpenzi, mtoto wako mpenzi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So Rose pia hakupenda, so akataka kujiua na alipanga kujiua akiwa kwenye meli ya Titanic. Kwa Rose ilikuwa kawaida kupanda meli ya Titanic kwa sababu alikuwa na pesa na alikuwa kwenye first class. Pia ilikuwa ni ngumu kwa Rose kukutana na Jackie kama isingekuwa Rose angekuwa na mawazo ya kujiua kwenye akili yake. Kwa hiyo wazo la kujiua pia lilimsaidia Rose kukutana na Jack kwa mara ya kwanza. So ni kwamba Rose kipindi ambapo anataka kujiua alitaka akajirushe kwenye maji, usiku ule. Kuna usiku mmoja, nadhani ni siku ya pili au siku ya kwanza jioni, usiku hivi usiku, yeah. Alitaka kajiue kwenye maji kwa kujirusha kwenye maji, lakini kama bahati mtoto wa kiume akatokea, handsome boy fulani hivi ambaye anaitwa Jack Dawson, akatokea bwana, akamnusuru. Kuna mtoto mzuri anajirusha kwenye maji vipi? Kwa akaamua kumsaidia, right? Sasa kwa leo naomba tuishie hapo, ambapo Jack alienda kumsaidia Rose akiwa anataka kujiua, alafu kuna sehemu ya pili. Sasa ili usikose hiyo sehemu ya pili bwana, subscribe kwenye hii channel yetu ya YouTube, then weka minya kwenye alama ya kengele ili kupata notification ili upate sehemu ya pili ya Love Story Reviews ya Titanic, kwa sababu inaendelea. Nini kitafuata baada ya hapo? Je, Jack atamnusuru Rose? Rose atachukuliaje hilo suala? Itatokea nini baadaye? Vipi, ilikuwaje? Kwenye maisha ya kawaida pia kwenye hiyo filamu walitengeneza vipi? Maana kuna sini zingine zilikuwa za kutisha kidogo mpaka mtu lazima avue nguo hivi. Kwa hiyo utayapata kupitia Love Story Reviews ya Love Bite kwenye The Minutes TV. Usiache kufuatilia na kupenda sana. Tukutane kwenye sehemu ya pili, right?